Kamanda, mchezaji mwandamizi huyu ni captain, mchezaji mwandamizi mpaka mkataba unamalizika, mpaka leo watu hawajamuongezea mkataba.
Naam. Yeah.
Ni dhahiri shahiri pengine Simba nao walikuwa wanaona kama hawana mahitaji makubwa sana na Zimbwe katika msimu mwingine.
Sidhani kama huo ndio msimamo, kwa sababu pamoja na kwamba Simba ilikosa mafanikio yale ambayo watu waliyatamani kwa maana ya kutoa vikombe msimu huu, lakini ukiwaangalia individual players, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa na misimu mizuri. Kwa mfano ukimwangalia Mohamed Hussein Zimbwe, sidhani kama wako mabeki wawili ambao unaweza kusema wanamzidi ubora kwenye ligi kama ligi pamoja na Simba hivi kwa msimu huu, yani namaanisha in terms of performance.
Kwenye upande wake. Yani kwenye upande wake wanacheza kushoto.
Yes, sidhani kama unaweza ukasema kwamba ukajaribu kujenga hoja leo hii kwamba labda Shadrack Boka na nani yule Pascal Msindo, they had better seasons than Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo kwangu mimi Mohamed Hussein Tshabalala ndio left back bora kwenye msimu huu uliopita. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama huyo, obviously lazima ulenge kumretain kwa maana ya kubaki naye. Hilo ni moja. Lakini pili, bado nadhani Tshabalala umri haujakwenda sana in spite of yeye kuwa amecheza muda mrefu. Kwa sababu unajua kuna kucheza muda mrefu na kuna umri kwenda.
Kuwa na umri mkubwa.
Kwa mfano mtu kama Fabrice Ngoma amecheza Simba muda mfupi, lakini umri umekwenda kwa sababu he's been there kwa muda mrefu. Lakini Tshabalala nadhani alipokuwa anakuja Simba kwa mara ya kwanza, if I'm not mistaken, alikuwa na miaka 19 20 somewhere. Kwa hiyo hata kama amekaa miaka 10 bado yuko katika umri ambao he is still competitive kuisaidia Simba kikamilifu.
Yeah.
Na unapozungumzia issue ya kudrag mpaka mkataba wake unakwenda kuisha akiwa bado hajapewa ofa ama mazungumzo hayajafanyika, kuna njia mbili za kuiangalia hilo. Njia ya kwanza, of course, lazima watazame Simba kama watu ambao ni wazembe, to be quite honest, kwa sababu wachezaji wako bora lazima wasikiwe. Wewe ukiwa na kampuni kwa mfano una law firm Juma, umeita Juma Ayo and Associates, alafu katika ile law firm mwanasheria wako bora ni Jemedari, anashinda kesi kila siku, Ashraf anashinda kesi kila siku, alafu unasikia tetesi kwamba imeanzishwa law firm mpya labda Masaki inaitwa Jefflea Law Firm na inataka kuwachukua hawa watu. The first thing you do is to secure your assets, to secure your talents. Kwa hiyo katika mazingira ambayo unaelewa kwamba kwenye nature ya football mchezaji akiwa amebakiza miezi 6, room for negotiation na timu nyingine iko wazi, you will have to treat that kama uzembe kwa upande wa Simba, tukiwa kweli katika hilo. Even though tunaelewa kwamba binadamu hawapendi kuambiwa ukweli. Na mimi naweza nikatengeneza
Jeff, mbona unajitetea tetea? Wazembe wazembe.
sijajitetea, naweka rekodi sawa.
Sasa hii nyingine binadamu sijui nini, watu watahisi unajitetea. Ni wazembe, achana nao.
Sijitetei. Kuna njia nyingine unaweza ukaitazama ambayo unajaribu kujiuliza nini kilitokea, kwamba Simba walikuwa engaged sana na issue ya kufika finali labda ama ushindani wa ubingwa wa ligi mpaka wakaacha nahodha wao bakize miezi 6 tu ya mkataba wake ama mpaka ligi inaisha hana mkataba mpya. Kwangu mimi hakuna scenario inayoingia akilini kwa sababu anaifanya negotiations kwa niaba ya timu ni CEO. Kwa hiyo kama CEO amepata recommendation kwa kamati ya ufundi ambayo ndani yake wapo watu ambao wanatoa mapendekezo ya usajili, sidhani kama kuna pendekezo lolote limetoka kwamba bana Tshabalala mnaweza mkafanya maamuzi ya kuachana naye, kwa sababu kwenye ligi hii hayupo defender mwingine bora wa kushoto kama Tshabalala. Sasa kwenye mazingira kama hayo, Simba washukuru tu Mungu labda kwamba hakuna offer solid ambayo imekuja ambayo inaweza ikatofautiana na kile ambacho wao wako willing kukiweka mezani kwa Tshabalala ili aendelee kubaki nao, ama washukuru tu kwamba labda the fact kwamba Tshabalala amekaa muda mrefu kwenye timu inaweza ikawa imewascare off wapinzani ambao wanaweza kuwa wanamtaka.
Kuona kwamba mimi nadhani bana huyu mtu bado moyo wake uko lean towards kuendelea kubaki Simba, kwa hiyo sitopoteza muda wangu kumpambania ama kumpambania kumsign. Kwa hiyo kwangu mimi it's outright bizarre kwa nini Simba wameruhusu kwamba mpaka msimu unaisha huyu mtu, kwa sababu kirahisi tu anaweza akazungumza na timu nyingine alafu mkaambiwa kwamba bwana mmeshachelewa. Kwa hiyo washukuru tu Mungu kwamba bado mchezaji yuko willing kuzungumza nao, na washukuru Mungu kwamba labda ofa zimekuwa sio nyingi kwa mchezaji ambaye ni bora kwenye nafasi yake, kwa sababu watu kama Yanga kwa mfano wakinusa tu harufu ya damu hivi kwamba Shabalala yuko available, watapita naye kama mwewe anapita na kifaranga. Umeelewa?
Na inawezekana pia wameshaanza kuinusa.
Watu
Na
Ni kweli, ni kweli.
kama Azam na Ibenge, kwa vyovyote kama Ibenge akiwaambia kwamba bwana I want experience kwenye hili eneo na Shabalala Azam ni timu yake ya zamani, wanamwekea ofa ambayo hawezi kukataa.
inawezekana pia.
Simba watabaki kujilaumu wao wenyewe. Kwa hivyo I hope for the sake of wao is a big club, klabu kubwa huwa haziact namna hii. Mchezaji bora kama Shabalala wakati ligi inaisha umeshamsecure tayari, umebaki naye by any means necessary. Yani huu ni uzembe.
Lakini kamanda nani Ahmed alikuwa anazungumza hapa kwamba ni mchakato ambao ulianza kwa muda mrefu, yani walikuwa wanajaribu kunegotiate naye kabla hata ligi haijatamatika.
Yeah. Yeah.
Vipi kwenye huo upande, huoni inawezekana ikawa kama yale ambapo yani PSG wanamtaka Nzeni, anasema no, mimi nataka mkataba uishi. Yani kwamba klabu imepambana lakini hakuwa willing mchezaji.
No. Mimi nakuelewa unachokisema and naelewa pia position ya Ahmed anacho communicate. Unajua lazima uelewe position ya msemaji pia kwamba kuna vitu hawezi kukupa kiundani ya nini kilichotokea. Lakini Ijumaa tulikuwa na Carlos hapa, tulizungumza naye na Carlos ndo mtu anayemsimamia Shabalala. Nadhani Juma tulikuwa wote hapa, sio? Tulizungumza hapa na mimi Carlos nilimuuliza repeatedly na akasema kwamba hakuja kuwa na ofa, na nikamuuliza kwamba kama unakumbuka pia tulizungumza hapa na meneja wa Miloud Hamdi wakati anazungumzia issue yao ya kwenda Ismailia, akasema kwamba wao waliona tu kwamba kuna dalili kwamba hapa bwana sisi pamoja na kwamba msimu umeisha tumechukua ubingwa, lakini akufukuzaye
Ndio. Hatuhitajiki hapa.
Nakwambia toka.
akwambii toka. Kwa hiyo hata Shabalala kirahisi tu angeweza kujisikia hivyo, na mimi naweza nikakuthibitishia Ashraf, mimi nimeona text ya kiongozi wa Kaizer Chiefs, sawa, Kaizer Motaung Junior.
Okay.
Inawezekana walionipa hizi taarifa labda kutaka mimi nizifichue, lakini nitaziweka wazi.
Hawajui Kiswahili.
Nimeona text ya Kaizer Motaung Junior, mtu ambaye ndio anasimamia Kaizer Chiefs sasa hivi. Wako interested na Shabalala na walikuwa wanaulizia mwendelezo wa mkataba wake ukoje ili waweze kupounce. Of course Kaizer Chiefs sasa hivi wamekuwa masamjo samjo, wabaili wabaili kidogo, hawataki kupasuka. Kwa hiyo wanavizia wachezaji hivi ambao wamemaliza mikataba yao wapite naye kwa ofa kwamba signing on fee itakuwa kubwa, mshahara mkubwa. Lakini mimi I also understand kwamba moyo wa mchezaji uko willing kwamba bana mimi bado I have a lot of things ku offer kwenye hii team, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimewasaidia Simba, otherwise wangepoteza mchezaji mzuri.
Okay. Okay. Sawa, kamanda, asante sana kamanda, nataka niende kwa Jemedari Said. Kwa jinsi ambavyo Simba mpaka sasa hivi wamefika kwa Zimbwe, inawezekana kuna mengi kama jinsi ambavyo kwa anasema kamanda, lakini kama ni mchezaji ambaye mna uhitaji wa kubaki naye na kwenye misimu inayokuja, lazima kuna jitihada lazima mziweke za zaidi ili kuhakikisha huyo mchezaji anabaki. Inawezekana Simba wana mpango mwingine labda wa kupata fullback mwingine ambaye ni tofauti na Zimbwe. Wako tayari kumwachia Zimbwe wapate fullback mwingine kwenye soko hili la usajili.
Hawana.
Hawana.
Kwa nini?
Huo mpango wa kupata fullback mwingine zaidi ya Zimbwe? Hawana.
Wamesema hapa wanao.
Hawana bana, wamechelewa tu kufanya usajili. Hawajasajili mtu wowote mpaka sasa hivi.
Wanatafuta, mwalimu amemwambia watafute.
Unatafuta leo. Watu wanamaliza.
Dirisha liko wazi lakini.
Ha, ndo nini? Tunasajili kwa dirisha kwani? Dirisha tu peke yake. Watu wanaweza kusajili, unafanya usajili tangu ligi na inaendelea inakaribia mwisho brother. Huko kwenye dirisha ni kuhitimisha.
Lakini evaluation pia inafanyika wakati ligi inaendelea.
Evaluation ifanyike ligi ikisha, as we go to the end tunakuwa tumesha evaluate vitu vyetu, tushajua watu wetu mpaka tunapofikia hapa.
Ndo mimi ninachosema kwamba
Maana yake sasa hapa ni sehemu za kuhitimisha tu. Ukiwa siku zote ukitaka kufanya kama hivi utafeli tu.
sawa.
Usajili tufanye namna hiyo. Usajili tufanye huko nyuma.
Lakini kama mpaka sasa hivi mchezaji na Simba hawajafikia makubaliano mimi
Sina neno la kuongeza zaidi ya uzembe aliosema Jeff. Ni uzembe tu.
na kama wakifanikiwa kupata fullback mwingine mwenye viwango kwenye ligi yetu, labda hawa wametokea nje.
Wanampataje saa hizi?
Atatoka wapi?
Kwa nini unasema wanapataje wakati bado dirisha halijafungwa?
Ndo anaanza usajili. Mimi sina kwambia na uhakika ninachokuambia.
Kwani kwanza usajili ni kwamba huwezi kupata mchezaji?
Huyo ambaye anamzidi Shabalala anatokea wapi?
Sio lazima mzidie.
Au analingana naye ni nani? Si ligi tumeona wote. Wewe niambie, wewe toa tu mfano anampata fulani.
Si anakuja hata JKT pale wanamchukua yule kijana yule.
Yo kashaongeza mkataba miaka miwili. Unaona sasa hivi inavyokuwa. Unaona hiyo kazi ilivyo.
Lakini bado hata akichukuliwa huyo bado hajafika kwenye ile level ya
Au tuseme
No, si Karimu.
Shabalala.
You're talking about Karimu.
Karimu
Ameongeza mkataba. Ana mwaka mmoja na ameongeza miaka ana miaka
miwili.
Kwa mitatu
mingapi? That's how we do.
mkataba uvunjwe. Mkataba uvunjwe.
Mimi nakuonyesha how difficult it is. Sawa? Na wewe una mchezaji wako ambaye is better than hao watu wengine, anafika mpaka kuwa free agent.
Kwa
Labda kwa wanaona sio mchezaji ambaye wanaweza wakamuongezea mkataba kwa sasa hivi, ndio maana nikasema usikute sokoni tayari wameshaona options,
Si ndio huku sokoni tunakozungumzia sasa, mchezaji ana miaka mitatu. How much do you pay for him?
Ni hela nyingi.
Sasa.
Lakini kwa hiyo kucheza muda mrefu kwa mchezaji mwandamizi kama yule, na sio yeye tu, ukifuatilia kwenye mpira wetu wachezaji ambao wamekaa muda mrefu kwenye timu hawajawahi kupewa kipaumbele hasa inapokuja kwenye madirisha ya usajili.
No, zungumzia kwamba huyo mchezaji ni mzawa pia. Walicheza muda mrefu hapa kina ngoja basi, ngoja.
Si waandamizi wanakuwaga wazawa.
No, mwandamizi sio lazima awe mzawa bwana.
Wengi wanakuwa hivyo. Wachache au wanje si wanacheza mwaka mmoja wanaondoka.
Ondoa neno mzawa. Alikuwepo hapa Haruna Niyonzima. Alipokuwa anacheza Yanga hakuwa mwandamizi.
Kwa mwandamizi.
Sawa? Na wakati anahitajika kwenda Simba, you know what happened? Alikaa pale kwa kina Sefu nani? Sefu anaitwa Sefu Magari. Kaika watu pale tangu mchana mpaka wanafuturu. Ilikuwa wakati wa Ramadhani. Na kumbe hataki kusajili, atakwenda Simba. Na kwa sababu muda umefanyaje? Wamekaa naye mpaka muda umeisha. Sawa? Kwa haya ni makosa kukaa na mchezaji wako unayemtaka mpaka muda wake ukafanyaje? Ukaisha, unless watu waambie. Walizungumza naye wakasema bwana basi, na Shaba badala ya kufuta saizi angetuwekea thank you kama alikuwa na mpango wa kuondoka. Kwa sababu sasa hivi as we speak ni free agent player. Unapata point. Lakini mimi na experience pia kufanya kazi na watu. Na nilishawahi kuwaonya huko nyuma, sajilini wachezaji wenu. Lakini mpaka wachezaji wanamaliza ligi ndio wanaanza kuzungumza nao. That's a big mistake.
Kuna
Kwanza sasa hivi Shaba atakuwa na bargaining power kubwa kwa sababu uhitaji wako wewe ni mkubwa pia.
inabidi mpasuke.
So
Sasa hivi negotiation sio rahisi.
right, unaweza usasema wewe Shabalala unajua umekaa muda mrefu hapa, wewe kapteni, wewe si nini nini nini, lakini atakacho demand ndio utakacho mpa. Ingekuwa rahisi mwaka miezi 6 huko nyuma. Sawa, hata wewe ukiona huyu ana haja ya kuondoka, unaendelea kunegotiate na mtu mwingine atakayekuwa replacement.
ambapo pengine ndio hicho Simba wanakifanya.
Kaka, mimi nakwambia nina uhakika hicho kitu unachokisema wewe cha pengine hakipo. Achana na Ahmed huyo.
Sasa mfano kama walio
Ahmed sikasema hapa watu wote Simba. Sisi Simba hapa.
Hajasema wote, kuna majina machache ameyataja.
Si ndio tutaja hao na akasema amempa. Sasa kwani sisi ni Simba? Yes, anasema tu.
na kama watu
Anajifurahisha.
Kwa alichozungumza Ahmed inawezekana kwa asilimia kubwa sio cha kweli.
Jimmy, kama huko nyuma Simba walizungumza na mchezaji wakashindwana. Unanielewa? Yaani walikuwa wanahitaji mchezaji alikuwa anahitaji nini sasa?
Shaba. Ngoja subiria. Subiri kwanza. Shaba alikuwepo pa marehemu Hanspo. Shaba shai kwenda kwa Hanspo, wakazungumza na wakashindwana. Akaondoka. Wakaenda kuzungumza na Young Africa. Kuna wakati fulani kuna story ya Shaba si Yanga na nini.
Ndio.
Sawa? Wakakubaliana na Young Africa. Lakini Simba waka rescue ile situation. Sawa? Ukaja mkataba ule ulivyoisha ukaongezwa hapo kati. Hau tena unafikia huu hivyo hivyo. Sio kama unaelewa sijui. Na ni kwa sababu Simba bado wanabishana. Ndio ambacho wenyewe hamjakijua. Mwekezaji anazungumzia huko hela yake si imefanyaje? Kuna watu wanatoka nje wanasema si Mangungu wanafanya nini? Kuna watu wengine watengenezwa wanakwenda kumtetea Mangungu au bado hawako stable. Na jana Jeff alizungumza kitu kimoja hapa kikubwa tu, DC unit. Hiyo DC unit haiwezi kuwaweka nyinyi pamoja mkazungumzia usajili mkataka kusajili watu wenu when you are not united. Sawa? Hivi ukisikia watu wengine wanakwenda sawa sawa, nimeona Samuel Zaka anazungumzia kwamba tumemaliza watu wa ndani, sasa tunashughulikia watu wa nje kwa sababu they are united.
Sawa? Na ndio maana hata hizi kamati, sisi tumesikia juzi tu hapa habari ya kamati. Ligi ishaisha pia.
Yeah.
Tumeambiwa habari ya kamati. Kamati inaondoka wakati ligi imeisha.
Ya kuongeza nguvu ili watu wacheze.
Yeye anaondoka
Inaundwa, inaongeza nguvu kwenye nini wakati inaundwa?
Yani kwenye hiki anachokisema Jemedari Juma,
kamati ya usajili.
Inaongeza nguvu wapi? Hii ndio imeundwa. Inaongeza nguvu kwenye nini?
jitolee mfano, nikutolee mfano mmoja utakaoelewa, sawa?
Lakini hiyo
Chukulia mfano kwenye shule ya Sabato pale mnaimba, au sio? Si mmeshika vitabu vya nyimbo vile? Wimbo ambao wewe unaimba ubeti wa kwanza, kuna mwanakwaya mwenzio Richikiza yeye kwa nyuma anaimba ubeti wa pili. Huo wimbo utakuwaje?
ni makelele.
Umeelewa?
Sasa hapa hao jamaa kwanza walipaswa kwa vyovyote vile.
Ndio disunity.
Mimi naamini Shaba ni mtu ambaye he's willing to stay rather than to go. Ndio. Sawa. Amekuwepo hapo, ameshinda karibia kila kitu chake alichoshinda kwenye mpira akiwa hapo. Ameonyesha uvumilivu mkubwa na ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa. Shaba na Kapombe ndio wamebaki for the last maybe 8 seasons, sawa? Kwa uchache ndio wamekuwa vipimo vya mafurubeki wanaokuja kutoka nje kwenye nchi hii. Yuko kama Shabalala anamfikia Kapombe. Shaba. Sasa yes, anaweza kuwa anaonekana sasa is getting old, lakini Shaba hawezi kukupa miaka miwili.
Anakupa.
Sawa?
Sasa kama klabu ilimfuata kuzungumza naye na pengine akatia ugumu, pengine na yeye kuna sehemu alikuwa anajiweka ambayo klabu ikimthaminisha naona kwa hapa.
Haijawahi kuwa rahisi kuzungumza na mchezaji ambaye ana kaliba ya Shaba au Kapombe. Haiwezi kuwa rahisi. Lazima naye atajivalue. Sawa? Sasa sawa. Unajua pia wachezaji kuna vitu vya siri ambavyo vinafanyika baadaye kwao vinafika. Si anajipima yeye na kina Valentine Noma ambao wanakuja wanalipwa dola na mlipo dola fulani, sisi zinazungumzwa tu. Sasa ukija wewe kwa sababu yeye anatoka Magomeni, si lazima akupe thamani yake. Kama wewe unaenda kuchukua mchezaji anakuja anakaa nje, yeye yuko anacheza muda wote, anatoa hili, alafu yule ulimlipa nyingi kuliko mimi. Itakuja mezani tatakiwa nikwambie tu kwamba bana nataka hiki.
Sasa wakati akiwa kwenye prime labda tulikupa dola 200,000 au dola 100,000. Leo mchezaji labda anataka zaidi ya kile ambacho mlikirenew kwa miaka miwili nyuma. Hata ukiwa kiongozi wa club lazima usite kwanza.
Tutafika mwisho lakini.
Mtafika mwisho.
Yes, tungefika mwisho kabla ligi haijaisha. Na klabu, yes, na klabu ingekuwa in a good position sasa hivi kuzungumza kwa wanachama wake.
Na kama mazungumzo yalianza mapema.
Jamani, tulizungumza na captain, tukafika hatua tukashindwana. Sio kama hatukufanya. That can say it leo.
Ndio.
Sawa? Maelezo vizuri. Kama anayemsimamia amekwambia hakuna ofa, wewe unasema nini? Mlizungumzaje sasa wakati ofa hakuna? Ofa ndio inaanzisha mazungumzo. Carlos amesema hakuna.
Hakuna ofa.
Bado hakuna ofa.
Lakini mchezaji kipaumbele chake ni kubaki Simba.
You see that? You see that? Sasa mnajua tunataka mmemzungumza mpaka na anayemsimamia anasema ofa hakuna na kipaumbele cha mchezaji wangu ni kubaki Simba Sports na ofa hamna. Hao walikuwa wanazungumza wapi sasa? Wakati kumbe majibu hapa tunayo. Sio labda walizungumza, labda walizungumza. Anayesimamia, anayepaswa kujua mazungumzo yapo, yanafanyika, anasema hakuna ofa. Tunazungumzia nini? Ndio nakwambia watu ni wazembe. Kwa sababu pamoja na hiyo disunit, lakini hizi kazi zinafanywa na nani? Zinafanywa na watendaji.
Yeah.
You have CEO, msaidizi wake, and the else wako chini. How far hao wamefikia kuzungumza na Shaba? How far? Walau wakapeleka huko kwenye kamati, jamani, unajua pamoja na mambo yote, lakini unajua huyu mchezaji wetu mwandamizi, sisi tumezungumza naye tumefika hapa, wakajaribu kumtongoza tongoza na nini, lakini tayari wameonyesha kwamba wanakuhitaji. Sasa kama hakuna ofa kabisa, tafsiri yake nini?
Na wake uhitajiki.
Tafsiri yake nini? Ni dharau. Sawa? Tafsiri wanakudharau wewe, wanakuona mtu wa kawaida. Ndio maana utakapoanza kufungua mazungumzo, nitakuonyesha kama mimi ni mtu mwenye thamani, na kuonyesha unawathamini hawa watu.
Muhimu.
Ulipaswa usifike nao mwisho bila kuzungumza. Sisi tumeiga hivi vitu. Zamani si ilikuwa ukicheza mpira mnasajili tena, mnasajili fomu. Zile fomu za fati mnasajili zile zile. Mle mle unakuwa mwanachama. Yaani ile fomu inakueleza wewe ni mwanachama wa klabu na unaosajili na nini, na ligi mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Ukisajili unasajili mwaka huu. Yaani msimu ule ule tu.
Mmoja.
Ile fomu ilikuwa ikupeleki mpaka msimu unaofuata.
Mwingine.
Kila msimu unasaini fomu Mpya.
Moja.
Inakuwa fomu yako, inakuwa na fomu mama. Na muhimu ni ile fomu mama. Huko unaweza kusaini sehemu yako, fomu yako ile watu wakawa na mchezaji mwingine tu Juma hayo, wanaye pia umemsajili, alafu wewe kwenye fomu mama haupo. Subiri siku saa 6 watakapofunga usajili, kesho kwenye magazeti ndio unajua wewe mchezaji wao au sio mchezaji wao.
Sio kwao.
Sawa, lakini siku hizi hivyo vitu havipo. Una muda mrefu wa kunegotiate. Kwa hapa bwana, hawa mabwana wamekosea.
Na kwenye pumzi hiyo hiyo kwamba kama ingekuwa maisha ya zamani, unajua zamani hizi timu zilikuwa na viongozi wachache. Unakuta kwa mfano kama Simba pale unamkuta mtu mmoja aitwa Abdalla Bamchawi, yeye ndo kila kitu. Yaani unakuta labda kuna mtu mwingine ambaye ni msaidizi wake tu. Wao wao. Sawa.
Umemtaja Bamchawi, Abili Ali Bamchawi.
Lakini hiyo kazi sasa ndio ilikuwa ndio hiyo ilikuwa inafanyika vizuri sasa wakiwa wachache.
Mzee wa hata wewe. Sasa hivi uongozi ule ni safu kubwa. Sawa. Kuna CEO pale ambaye yeye hahusiki moja kwa moja na issue za kwa mfano eti timu imesafiri kwenda wapi na yeye yupo, au timu imesafiri labda kwenda Uturuki na yeye yupo, yeye anabaki kwa sababu ofisi iko active, na yule CEO naye chini yake nako kuna watu vile vile. Sawa. Juu kule watu wanaompa CEO recommendations ya nini anachotakiwa kufanya, kuna a whole committee ya watu karibu 10, 12.
Ndio.
Sawa, ambao wanaunda kamati ya ufundi umo umo ndani yake inafanya kazi za usajili ikiwemo kupendekeza watu wanaoachwa na watu wanaosajiliwa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hakuna scenario yoyote ambayo unaweza ukaitengeneza ya kuwaondoa Simba kwenye lawama kwamba hili jambo hawajalihando kwa kuchukulia chukulia poa. Yaani labda tukisema neno kuchukulia chukulia poa kwamba huyu wa kwetu huyu.
Na mimi Jeff nazungumza hivi kwa sababu mimi nimefanya kazi na Simba kwa wachezaji na nimeshawahi kuwaonya juu ya hili.
Yaani kwa kifupi hili ni sio jambo la leo.
Sio jambo geni kwa Simba hili, sio jambo geni kwa wachezaji hawa wa ndani.
Na wakati unafanya nao kazi shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni nini?
Hivyo tu wanakaa na wachezaji tu unawastua, jamani, wachezaji wanaenda mwisho wa mkataba. Talk to them mpaka wanafika mwisho.
Hamna mtu pale ambaye anaweza kuwa anaona.
Achana na watu bana, wanafanya hivi vitu vya ovyo kabisa.
Ndo nakuuliza, hamna mtu ambaye ana Simba wana viongozi waandamizi.
Si wanasikia viongozi waandamizi au si ndio tunazungumza hapo, wasikie mtu mmoja, si apige na simu abishe. Apige mtu simu aseme bwana sio kweli. Tena mimi ningependa
Kama unakumbuka kuna siku hapa tulikuwa tunazungumza issue fulani, akapiga mzee wetu Crescentius Magori akatoa hisia zake.
tena umenikumbusha Magoli, mimi nishai kuzungumza naye akiwa CEO kuhusu kusajili wachezaji, tukashindwana, wakaenda na wachezaji kaenda mpaka tukafika mbele huko.
Unakumbuka?
Wamecheza mechi Simba na nani wanaitwa wale TP Mazembe. Baada ya mechi tukutana pale Movenpick. Najua mimi vitu kwa hivi vinavyofanyika na hasa ikitokea kwa wachezaji wa ndani ambao wana thamani kubwa, lakini wewe, yani mimi kwangu unaona kama unawachukulia kaka nani saizi mchezaji wa kigeni anatakiwa afu bado mkataba unaisha na anabaki hivi.
Kwa kigeni haitokei sana.
So, saizi angekuwa kisasa sajiliwa na dola zake kashalipa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.